Yeye naona mambo yamekuwa mazuri kwa upande wake, neema zimezidi kushuka, mipunga inazidi kuingia. Mzee baba ni aje?
Alhamdulillah.
Mambo yanaenda.
Fresh, mambo yanaenda, tunashukuru Mungu kama unavyoona mambo yanaenda kiasi chake. Kwa hiyo ni lazima tushukuru Mungu, tusiposhukuru Mungu itakuwa ni wanafiki wa fadhila.
Collis, imekuwa ni muda kidogo hatujaonana.
Yeah, kweli.
Industry inazidi kupendeza. Kidogo kidogo watu wamepoa poa mwezi mtukufu huu na nini, lakini bado mambo yanaendelea. Kwa upande wenu Konde Gang, tumejua kuna tour, I mean naweza kusema kuna show ambayo imetangazwa hivi karibuni, twende tukaijaze Nangwanda. Unadhani Harmonize peke yake ana uwezo wa kuijaza Nangwanda? Tuanzie hapo kwanza.
Show ambayo Harmonize ameposti ambayo anajiandaa kuijaza Nangwanda baada ya mfungo wa Ramadhani, nadhani inakuja Idi, eh? Ndio hicho ambacho anaandalia Tanzania. Mi Harmonize kuhusu kuijaza Nangwanda hilo mi sina shaka nayo, kwa sababu Harmonize mwenyewe ana confidence ya kutosha, watu wa Nangwanda pale ni nyumbani, kwa hiyo wenyewe wamemisi, afu hususan ashaalisha show nyingi. Kwa hiyo unaangalia hiyo hamu waliokuwa nayo mashabiki, na yeye mwenyewe unajua muda mrefu hajafanya show, distance ya hapo ya muda na mashabiki kumisi watatokea kwa wingi. Kwa hiyo sina shaka na yeye kuijaza Nangwanda pale anacheza kwa kiasi kikubwa kabisa kwa 100%.
Lakini wanasema amekuwa mjanja mjanja sana na muongo muongo. Itakiwa aende mwaka mpya hajatokea, mambo yakaisha juu kwa juu, au ndo pesa hamna saizi, mmeshindwa kuendesha matukio yenu mpaka mnatafuta muoteote wadhamini ili mambo yaende. Mmeailisha saizi, mtatoboa kweli? Na mdhamini tunaona ni mmoja tu ambaye amejitokeza.
Sasa hivi tunatoboa, ni watoe shaka tu kuhusu watu wa Nangwanda Mtwara. Show iliyopita iligairishwa ya mwaka mpya ile kwa sababu Harmonize alipata deals ya kwenda Kenya, I mean ile show ya Kenya. Kwa sababu hawezi akaenda Kenya ilikopo Desemba tarehe 1, sijui ilikuwa Januari 1 ile. Alafu kule alipanga kwenda Desemba 30. Kwa hiyo umeona hapo distance angeshindwa kujigaa, awe Mtwara achukue flight aende Kenya, akaona bora kamalizane na ndugu zetu wa Kenya kwa sababu Nangwanda ilikuwa point yake ni nyumbani, atarudi siku yoyote. Na this time imefika mwafaka, anarudi siku ya Idi. Kwa hiyo ili anaenda kuwamaliza watu wa Mtwara kiu cha burudani.
Lakini hiyo hatuwezi tukaitafsiri kwamba sasa alidharau nyumbani akaona aende Kenya afu kawaacha nyumbani ambao walishawaandaa muda mrefu.
Hamna,
Maana ukiangalia Kenya na mwaka 12 kwa ni ghafla, kwa sababu kama msanii ambaye tunajua ni brand kama Harmonize, watu wanabook mapema. So it means ilikuwa ni ghafla mpaka akaahirisha show ambayo aliandaa mapema.
ni hafla kwa sababu waligairisha pointi, walipanda dau. Alafu unaangalia siku zote tunavyopambana sisi, siku zote tunaangalia maokoto. Ushaona? Yeye ilifikia pointi aliangalia mzigo wa Kenya, na this time akifanya show Mtwara nyumbani, unaangalia hapo distance ya maokoto. Kwa hiyo Kenya ilikopo mzigo kidogo, mashallah, mafuta ya kutosha. Ushaona? Unavyojua dau la Kenya na pesa yetu ya Kitanzania, sio kwamba aliwadharau watu wa nyumbani. Yeye alipambania maokoto na maokoto yalikuwa mengi pale, ndo maana akasema ngoja nipige mchongo wa Kenya chapu haraka nyumbani Nangwanda muda wote nitamaliza kiu. Ushaona? Ya, kwa hiyo akamaliza Kenya pale, Mungu akajalia mambo ya Kenya akaenda vizuri. Kwa hiyo this time muda umefika, burudani watapata watu wa Nangwanda. Ya.
Sawa, ile ilishindikana ama iliahirishwa, safari hii title ni ile ile, twende tukaijaze Nangwanda. Kwenye posti yake moja kati ya kitu ambacho alikizungumza ni kwamba anaenda kuipeleka A-list tunayoijua sisi inaenda Nangwanda. Watu wakasema tukiitaja A-list kwa Tanzania bwana, hapa tutamtaja yeye mwenyewe, tutamtaja Marioo, tutamtaja Diamond Platnumz, tutamtaja Ali Saleh Kiba, tutamtaja Mbosso, Rayvanny, Vanny Boy na wasanii wengi ambao wamewataja. Kwa upande wa kike limetajwa sana jina la Nandy, katajwa Fina, Zuchu, japo wengi wanasema kwa Zuchu ni ngumu hata afanye nini, lakini yametajwa majina pale. Unadhani kwenye A-list ambao anahitaji tunaweza tukaona wasanii kutoka kambi ya WCB ama Kings Music wakivamia jukwaa la Nangwanda this time?
Inawezekana kwa sababu
Pesa hiyo mnayo ya kumlipa msanii yote kutoka WCB?
inawezekana mwisho wa siku haya yanakuwa makubaliano, ushaona? Alafu sisi sio kwamba tukimpeleka kule tunashindwa kumpa mtonyo, mtonyo upo, ushaona? Kama Kimsi pale tunasapotiana familia, alafu kitu ambacho sichokijua tunaweza tukachukua kutoka WCB Bado tunasapotiana. Harmonize bado mtoto wa Wasafi, japo mwenyewe anajipambania huku. Pale akitoka akirudi nyumbani akisema mimi namtaka fulani fulani fulani, hey, list hii niende nayo Mtwara, inakubalika kwa sababu bado hana tofauti kubwa na Dai, ushaona? Kwa hiyo vitu kama hivyo vinawezekana kwenye industry ya mziki, kusapoti mziki wetu wa nyumbani, kiwanda kikua kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo mimi waache kudoubt kwamba kusema hawezi kuchukua kutoka WCB, hawezi kumchukua Zuchu. Inaweza kaa surprise muda wote, na hii ikatokea hata Dai akaja pale.
Niache bwana.
Ah, kweli mimi nakwambia, hasa kuna shindikana nini? Na Dai muda mrefu hajafanya show na Mtwara. Kwa hiyo anaweza akasema ngoja Idi niende na mdogo wangu nikakisanue. Yeah.
Okay. Sasa sawa vitu kama hivyo, lakini tunarudi pale pale. Au ndo misamaha aliyokuwa naombaomba hii, kumbe misamaha kinafiki, unatafuta nafasi angalau upate kaupenyo kakubeba beba baadhi ya wasanii ukazungumziwe Mtwara.
Ndio maana nikakwambia inawezekana kwa sababu watu wana target ya biashara. Hichi chote tunachokiongelea, hata ukiona Mr. Stand imetokea kwamba Dai na Chip na Amo yote kupushi mziki wetu wa Kitanzania, lakini kwamba tukizungumzia maokoto wote tunakuja pamoja, tunakuwa familia moja, mziki wetu uvuke mipaka. Kwa hiyo kwenye hilo Watanzania wasidauti sana, kwa sababu hii entertaining kuna mambo mengi sana hapo mbele, nyuma, panzia, sitofahamu zinakuwa nyingi sana, lakini watu nia na mazumuni kukuza mziki wao wa Kitanzania.
Okay.
Yeah.
Sawa. Wewe binafsi sasa unatarajia kitu gani kukishuhudia ndani ya Nangwanda Idi Mosi?
Mimi kwa moyo msafi kabisa, A-list naweza nikaiona pale na matarajio yangu makubwa kuiona A-list inatua ndani ya Mtwara pale siku ya Idi Mosi. Kwa hiyo kwa hili mimi sina shaka na matarajio yangu makubwa kabisa Harmonize kwa hili nahisi hatonyangusha. Ni hivyo tu.
Hawezi kukuangusha, lakini recently imeonekana ni miongoni mwa watu ambao wamepiga show mbovu sana Kenya ya live. Tunaweza tukaona improvement yoyote, hatujamuona Harmonize akijifua kwenye upande wa kuimba wala nini, tunamuona tu yuko uwanjani busy kwenye mpira.
Juzi alikuwepo Zanzibar, umesahau kilichofanyika Zanzibar, naye ndo msanii namba 1 alichokisanua kwenye Trace pale. Live band alipiga. Hujaona ndugu yangu?
Lakini kwa mbovu baada ya mwenzie Marioo Nandi kidogo ndo aliua.
Ilikuwa mbovu ye. Watu pale walokisanua yeye namba 1, Nandi namba 2. Watu wa Tanzania watu wanajua, watu wote wanajua kwamba Harmonize ndo alifanya big big show akaja Nandi. Ukimtaja Nandi unamtaja Harmonize, ukimtaja Harmonize unamtaja Nandi. Wengine wote hakuna. Kwa hiyo kwenye hili mimi sina shaka naye. Surprise tu yeye, unajua kawaida yake, chochote anakifanya. Anaua pale. Na akiwapiga ile pa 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 ta pa pa ta, anaua kabisa, anawainua. Kwa hiyo get ready, kwa tayari kwa hilo kwa Harmonize.
Okay. Moja kati ya kitu ambacho of course hatuwezi kukikataa ni ubora wa Harmonize anapokuwa jukwani, na ni miongoni mwa wasanii ambao kiuhalisia wanafanya mambo makubwa sana. Kingine ambacho ni kikubwa zaidi hapa, napenda tuzungumze kwenye uhalisia zaidi, tuweke ushabiki kidogo pembeni. Ametangaza kabla ya show ya Nangwanda kutakuwa na ile Konde Talent Search, kwamba anaenda kutafuta vipaji, na tumeona majaji waliopo, of course wanajua wengi, kuna B-Boy Beats, bonge moja la producer bora kabisa, tuna Wema Abraham Sepetu kama jaji, tuna DJ7 Worldwide, tuna na washikaji wengi ambao wanafanya, of course kuna Kimambo nadhani yuko pale, mmoja ya producers wakali sana kama majaji. Tunaona nini kwenye hii Konde Talent Search? Ni njia ama ni mwendelezo wa Harmonize kuendelea kutafuta vipaji vingine Mtwara ambao wanaweza kavisupport? Je, tunaweza tukazalisha Ibra mwingine?
Ya, lengo kuzalisha hibla wengine, kuzalisha kina Hamo kutoka Mtwara, Makonde wengine waje katika kwenye geng ile kubwa, na hii kusapoti vijana wa Kitanzania, kurudisha shukrani. Naye lazima atafute watu wa kuwasapoti wa kufikisha pale, japo tunaona huko mwanzo alishaanza, kwa hiyo hii inakuwa mwendelezo. Kwa hiyo this time kaamua kwenda nyumbani Mtwara ili aje kuwajaza gengeng wawe wengi pale katika geng geng.
Kwa kumbe tukirejea nyuma, basi H Baba yawezekana alikuwa sahihi kwamba akina Kili, akina Chidi, akina Angela Wameondolewa pale akina Country Wizzy kwa sababu wao si wa Makonde. Na yawezekana Harmonize anaenda kuthibitisha hilo kurudi nyumbani za kwamba sasa hii Konde Gang ni yao Makonde kweli kweli. Huoni kama pana kaubaguzi anakwenda kutengenezwa?
Hapo hilo umelitengeneza wewe, hilo umelitengeneza wewe.
Kabisa kazungumza H Baba mara kibao kwamba kaubinafsi kapo pale, wanaangalia umakonde umakonde.
Kibaba yule, kwa sababu niwaambie tu watu waliotoka huko nyuma walikuwa pale Jafiti na walikuwa makabila wengine, Angela so Makonde, wakina Kili wakuwa Makonde.
Ndio maana akabaki Ibra ambaye ni Makonde.
Imetokea Mr. Stand kutoelewana tu mfumo wa kibiashara, wale wakaenda, lakini tusiingize udini pale, kwa sababu this time ameamua kurudi nyumbani kufanya hii challenge ya vipaji, watu tena wakaanza kudoubt, wakaanza kuingiza udini. Hiyo imetokea tu, na hiyo inakuwa maendelezo. Harmonize hili lengo lake kuzunguka mikoa mizima ya Tanzania. Kwa hiyo kaanza nyumbani, akitoka hapo ana move, anaingia Tanga, anaingia Arusha. Kwa hiyo hili tumwombee Mungu na tumpe nguvu, azidi kumpa neema amo, nia yake ifike pale pale alipoweka malengo, kwa sababu kwa roho nyepesi kabisa, roho yake azunguke mikoa yote ya Tanzania mzima akitafuta vipaji.
So kwa lugha nyepesi, okay.